Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Access watu wachukue misaada ndio bidi wakuwekee zako hapo. Faiza, mi nimekataa hapo, mimi nimekataa. Mi nitakwambia ukweli mbele ya macho yako, na kama kuna mtu aweza screen recorder kutumie itakuwa vizuri zaidi. Mumefunga mahali, mumekufunga. Si eti mwanze kutuambia tena eti mwanza kupeana access watu wachukue vyakula vya mitaani. Hiyo mimi sijaona kama kuna mtu ayu apewa access. Si ndio hiyo? Muwanyima mpaka watoto haki wale wa yule mtu mwenye kuwaangalia wa UK, kwa vile nyinyi munkosa pia mwatakafanya na watoto wakose. Nimeongea naye jana, nimemuelewa. Alrisala nimeongea nao, nimewaelewa. Ni watu hamuna roho safi vile, na ingelikuwa ni mtoto wako kwa nyumba ingekuwaje? Mimi tu nakaa na mtoto wa mtu na wangu, nisipompeleke huyo mtoto chakula na kuambia mi niko radhi wangu akose, lakini huyo wa mtu apate. Munini nyinyi mwatuambia nini ambacho hatujui? Walaikum salam. Faiza Kajembe, mi bado sijakubali na wewe, nitakwambia tu ukweli. Wajaribu kujitoa kwenye mada. Okay, pale mahali imefika mumeifunga ni sawa, lakini kwa nini yule mwanamke apewe access ya kuchukua misaada? Hiyo misaada atakuwa yuampa nani? Kuna mtu gani akapewa access na serikali ya kuchukua misaada huku chini? Ama ni watu wenyewe waone ndo wasaidie? We bado ukomboka Fai, ulijua tushakugundua ukomboka, ndo manake ikabidi upeleke mambo pa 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 pa. Mimi sasa nitakwambia ukweli, ile siku nimeenda Wema Center, simu yangu ilikuwa loudspeaker. Yale mambo uliongea pale yote niliyasikia, mpaka yule matron mwenyewe. Yule matron mwenyewe alikosa la kuongea. Ile siku nilipopeleka nguo za watoto, na nadhani bado nina nguo mbili mpaka leo. Mulikataa nione wale watoto wakubwa, sababu wangelituambia what's popping. Sasa basi nilifika pale, hii simu yangu wajua ya kimbea hii. Hii simu huwa ina loudspeaker. Mimi nilikuwa nimeongea naye vizuri, akapiga simu akanipa, akaniambia ni yani mpaka kwenda Wema Center pia kwenda kuangalia hao watoto ni shida, na ni wao wenyewe yani wanajaribu kuweka wale watoto kando na watu, bidi wale watoto wasiongee ukweli. Mumenipandisha wenyewe, sijui kwa nini mmeniulizia hii mada, na nilikuwa sitaki hata kuiongea, lakini Faiza nilikusikia mwenyewe. Huyo mwanamke ankuja na nani na nani na simu yangu hii. Huyo mwanamke ana mdomo. Sasa ndo ujue mi intelligent, mi mtu wa kueleweka. Mi sikupagawa wala sikuongea. Matron alivyomaliza kuongea akani, shida yangu ilikuwa ni wale watoto wavae nguo nzuri. Pesa zimetoka nje, watoto wanunuliwe nguo, ilikuwa ni haki wanunuliwe, watoto wapelekewe. Umenielewa? Ngoja leo nikwambie hapa Faiza, na kama uko live tafadhali waniona tu nikicheka na wewe, lakini kama uko live nione. Ulinitukana ile siku, huyo mama ni mbea, huyo mama ana mdomo, hao watoto wengine wasitoke wakubwa. Muliniletea wale watoto wadogo wangapi? Video ninazo mpaka leo, watoto wadogo watatu, mkaniambia wale wawili wamechukuliwa. Yani kuna kitu cha shangaza, eti siku ya Idi watoto wankuja chukuliwa asubuhi. Ulinifichia wale watoto wawili, na mimi nyuma nilikuwa ninabeba mtu ambao ni mtu wao, ambao yani wangemuona tu wangefunguka kila kitu. Wale ni mayatima, lazima tuwaangalie. Tusifanye mambo ati sisi tupate sisi wale tuwaache. Kweli mtu yuwafanya kupata mtu kula ni lazima ule, lakini angalia na ule mtoto wa mtu ambao umechukua jukumu wewe, utamuangalia my friend. We angachukua lile jukumu ambalo umelichukua, limalizie tu. Mi nimewalea tena wengi sana, Nimelea watoto wengi na wakifika 18 mtu ataka kwenda maisha yake. Usilee mtu eti you need something in return. No. Nimewalea sahii nawaona mpaka kwa mitandao na wala mpaka mwingine naambua jana nzaa. Namuulizia nkaambua nzaa. Usitake kitu in return. Usitake. Lakini nyinyi wale watoto mwafanya kitega uchumi. Na wallahi ngojeni nipone vizuri niweze kutembea. Mimi nitafika State House nipige kelele. Mi siogopi. Mi kama nkufa nife tu, mi sijali, lakini nitatetea haki. Mi siogopi, nawaambia ukweli. Mimi kama Digida, wallahi tuma wallahi, mi siogopi kitu. Niliekewa wakati wa nani? Wakati wa Sanijo. We mama, wewe unajifa. Naambia piga, pull the trigger motherfucker. Pull it down. Wala sijali. Yes, wala sijali kuzaliwa siku moja, kufa siku moja. Nini bana? Wanajua wenyewe vituko vyangu kwa siasa. Watu waniekea mimi mdegele, naambia pull it motherfucker, I don't give a fuck. Pull it down, pull the trigger. We mwenyewe washangaa. Hapo shakuchukulia karibu milioni 3 kwenye gari, wewe wajifanye eti unkuja nazo za siasa. Twajua venye tunakufanyaga. Na ujinga tu, kuna mambo mengine mpaka tupimeni mizani bana. Zile vitu tumefanya ni nyingi, tupimeni mizani tu. Kuna vitu vingine mpaka tuambiane ukweli. Faiza, mi bado sijasimama na wewe. Na sitaki kujua eti wewe nkajembe, wewe nani. Mkitaka kunifanya lolote nifanyeni, mkitaka kuniroga muniroge, I don't give a fuck, lakini nitaongea ukweli. Tumaini pale mwaka 3 one wale watoto wa kiume. Kwa nini? Ile siku ninapeleka nguo zaidi Tumaini, wale watoto sikuwaona na wala sikutaka mseo, lakini nasema kweli, ningetaka mseo ningeleta mseo na wale watoto ningewaona. Nawaambia nionyesheni basi watoto hapa tu, niko kwa gari, watoto niwaone na mbali. Andika tu hizo nguo majina. Kwani wao hawana right ya kutuona sisi kama mama zao yani mama zao wa mchongo? Mkapeana nguo zao pea ngapi? 4. Wakapelekewa, sikuwaona. Watoto wana kesi, ndo hao watoto wa Sodomi. Kwa nini muwafiche? Mwawafichi ya nini? Hamutaki wazidi kutuambia. Wale pia ni watoto wa mtu, wamezaliwa my friend. Yes, wamezaliwa. Who feels it knows it. Kwa hivyo mambo mengine mpaka tutaambiana ukweli. Wanafichwa bidi wasiseme. Yule Faiz wa Al-Risala alifika kule Wema Center, alivyofika Wema, wale watoto yani vile wamebond. Wamebond na wao. Alafu yule mama ni mgonjwa. Yule mama ni mgonjwa mwenyewe, wakwambia ni Mungu amempa hawa watoto awalee. Jana tunaongea naye maskini yuko clinic zake UK, London ankwenda. Maradhi yetu haya kansa. Mpaka tumpe mapenzi pia yule. Wewe wapata mtu yuwapenda watoto, watoto wapelekwa Kilua, yani watoto walichukuliwa pale, hawa wako ile hata kusoma pia hawasomi. Wampelekwa watoto Bauhan pia mkawatoa. Kisa mwataka nini? Pesa zije kwenu ndio mulipe fee. Hamuogopi? Mimi niliongea mpaka na headmaster, hakutoa hata ile nini transfer letter, hakutoa za wale watoto kutolewa pale. Yani mwafanya mambo tu hivi hivi tu, hamuoni kama nyinyi pia mna watoto. Ni kweli Digida, mimi vile sina power, lakini nimeingililia nikakusupport. Nyinyi nkambo hamuna watoto. Mimi najua kila kitu, kwa hivyo msinione nimekaa hapa mkaniona mjinga. Acheni nikae pale kwangu niuze chakula tu. Lakini hakuna kitu sijui. Hakuna kitu sijui. Hakuna. Wale mayatima. Na you know me well Swabur, mimi nimelea watoto wangapi? Al-Risala best in the world, lakini ndio hivyo, hawa wana uwivu. Mimi mwenyewe sasa nikitaka chochote kwa Wada nikimpigia tu.
Sister, na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kuna kitu nataka kufanya. Yani yule mwanamke you are support wallahi. CC imetoa permission ya wao kuchukua misaada wasaidie watoto, na hiyo misaada haitafika kwa watoto. Misaada itaenda funguliwa ile hoteli yake tena. Sasa mimi nasimama na Alrisala, wale watoto lazima wawe wapewe access ya kuwaona. We Faiza, kwa nini upeane access? Wewe Faiza, kwa nini useme eti mtu asiende kuwaangalia na wale mayatima? Utawaangalia wewe? Watoto wa Kiislamu wasipoenda kanisani Wema Center, mi najua Wema kuna nguruwe, waingizwa kwenye majumba ya nguruwe, wafute. We ngoja, we ngoja, ngoja nikutane na wazee nianze kulia, kitaeleweka kama vile ulivyoifunga. Ngoja nikutane na watu wangu ambao najua nianze kulia. Ngoja tu nikutane na watu wangu wale wa ukweli, ama nianze kupiga simu huko juu nikilia, uone ukifuatiliwa. Uone ukifuatiliwa. Uongo gani? Uongo gani? Na mpaka video ziko hivi. Wataka kuniambia pale Wema hakuna nguruwe? Manake mimi mwenyewe ni mzaliwa kule, si eti naongea kitu tu ambacho sikijui. Watoto Ramadhani walikuwa hawafungi. Yule mmoja amwambia Fauz, Uncle Fauz, nikikusikia ukiadhini pale vile wako karibu, nakaa kwenye kitanda na nyamaza, nasikiza, ukishamaliza na mimi nashuka naenda zangu. Very sad indeed. Wale watoto mwataka wawe na madili gani? Okay, watoto wa Kiislamu muwapeleka orphanage za Kikristo, ghafla mwasema hakuna nini, orphanage hazijarejistiwa. Orphanage gani ambayo imerejistiwa? Tuache kuwadhulumu wale watoto, kuna kesho. Mimi niliitwa na shangazi nikamwambia mimi sitaki pesa yako. Ameona nina msimamo na shangazi yangu, lakini ameona nina msimamo. Mami aliitwa, mami Digida, mimi nawaangalia wale. Mukatumana mtu kutoka Shanzu, mtu mkubwa anipigie simu, aliyapata majibu yangu. Nilimwambia mimi sitamini, acha nitafute nitapata. Acha nizitafute kiselasela, mi pia njambazi kivyangu najua kuzitafuta, nitapata. Lakini nile ya watoto, mimi sitaki bana. Na abu wangu je, itakuja kuwa vipi? Nikishaanza kulaia watoto sahi na abu wangu itakuja kuwa vipi? Atasaidiwa na nani? Ati mwambie Digida atampa 200,000 ya nini? 200,000 najua kuitafuta kwa wiki pale. Piga kelele, jitifue, uza samaki huku, peleka delivery huku, tafuta oda, mpikie huyu, mpikie huyu, mpikie nani nani, piga kelele ukitafuta oda paka nitazipata. Lakini watoto wale watoto wanavolia mwanzo na huyo Faiza, Mungu ndo yuwajua. Kweli umpewa kiti cha kuangalia wale watoto, lakini jua pia Kisauni si kwenu. Hata kama nyi mwaka Vescon sijui wapi, sisi ndo wana maji wa Kisauni. Na vile unavyotufanyia watoto wetu, untutolea kijana kutoka Jomvu ankuja uwafumua watoto 4 5. Mwenyezi Mungu atalipa. Ndo ukaja ukanialika harusi, sikuja. Bado nilikuwa nina hii ndani yangu. Yes, takwambia ukweli, mimi wanapenda kusema ukweli. Umeniletea kadi ya ndugu yako paka pale kazini, lakini sikuja. Na hii na wale watoto ambao ni Kisauni yetu watuharibia tukiona hivi. Sikuja harusi wala hamukuniona, lakini MC alifika mpaka kwangu. Sasa ndo ujue mimi pia ni mtu gani. Kumbuka katoka kote mama Maya, hajafika hata harusini, kaja kwangu mwanzo. Yani we dadangu, ndo nakwambia uchungu nao na wale watoto. Nitakwambia ukweli tu. Ukitaka kuridhisha hii roho yangu nsife na hii, wale watoto wapelekwe orphanage za Kiislamu.
Tuache kuwadhalilisha because they are all Muslims. Watoto 11, sijui kwa nini tuwadhalilisha sababu ya maisha yetu, si vizuri. Kwa hivyo mi I don't stand with that kabisa. Mi sitasimama na mi nina pesa zengine sisitaki, si kwa ubaya. Mi nina vitu na mimi wallahi na hapa kuletwe misaada pale kwa shangazi, alafu mtaona na mimi pia, na mimi kule pia nitapeana koli gani. Lakini nimependa kuna venye wewe umeongea, lakini serikali haikukuelewa. Jana si wamedunga tena hapo, wakifika orphanage imefunguliwa, Mr. Haji si alibebwa. Mwalazimisha nini vitu vingine? Mwalazimisha nini? Sisi ndo tumeanza pale, tushatoka mabobzi huko, tushatoka mawapi. Jumapili mwambua kuna orphanage ataka kufunguliwa, watu wachanga. Mi si pretender, mi nasema ukweli. Mi hata harusi si kwenda sababu nina uchungu wale watoto, wailai. Na sikushindwa, hakuna kitu cha nishinda. Lakini nikifikiria eti naja nakaa kelele, alafu huku kuna watoto wale wateseka. To hell man, to hell. Wacha niingize gari yangu mafuta, nitafute mauare, nizunguke niende nikiendaga, lakini nisionekane kwa wanafiki, sitaki. Wale watoto waregeshwe orphanage za Kiislamu, na yule Warda apewe access ya kuwaona, ama sivyo tuendalia State House kwa Ruto. Utuambie huwa watu wafanya kazi hivyo. Sitoi kucha, toa we mkundu wako Hasani kumamako tena. Na unavotaka ndivyo ninavyosaisha korogeka sasa sielewi lolote. Unavotaka ndivyo itakavyokuwa. Wawafanya wale watoto dili, nitawapigania mpaka kiyama, haki ya Mungu vile. Vitoto vidogo ndio ule mmoja ambao nilimposti alikutwa na madonda tele. Hamuna taa haya. Shangazi kaa sasa utulie nyumbani. Bwana naambua ashatolewa pale pia. Tuwaombee Mungu nyinyi wazazi wetu. Mimi siwezi sema nimewakasirikia ama nini, mimi nimekasirika. Mimi nimefaiza ni msichana ambaye yuwasimamia yeye ndo mwenye kusimamia nini? Mwenye kusimamia watoto. Nyoa we mavuzi yako Caleb. Tutolewe mtu kando aje atusimamie Kisauni. Hivi viti pia mwaviona, chukueni hivyo viti, kuleni sumu. Kuleni sumu. Kuleni sumu. Nawaambia kuleni sumu. Kuleni sumu nyinyi, kuleni sumu. Lakini mimi sitaelewana na nyinyi mpaka wale watoto watoke pale. Watoto watolewe Tumaini. Ninafika Tumaini mkakataa nione watoto, nikapeana nguo. Kwa nini mulikataa nione watoto? Kani wenu muwaza nyinyi watoto wa serikali wenu, kwa sababu mwajua kuna mambo tele watatuambia. Wema Center nilipofika nikipeleka, na ujue nitapeleka nguo zaidi tena kesho kutwa. Nitapeleka Idi kubwa, nitapeleka nguo tena. Nikipeleka nguo hivi live, wallahi Faiza wewe ni mnafiki. Faiza wewe ni mnafiki. Recording ninayo mpaka leo my friend. Hakujua kama na rekodi. Amwambia matron, huyo mwanamke ana mdomo kama nini. Huyo mwanamke naficha kucha za nini? Nitaficha kinembe si kucha, malaya wewe. Huyo mwanamke ana mdomo kama nini. Usitoe hawa watoto wakubwa. Nikatolewa vile vidogo, lakini bado niliongea navyo. Nyuma nilikuwa ninamficha mtu, ninamficha Salma Nlala. Salma mwenyewe alikuwa open na wao. Manina. Kwa hivyo mimi bado sijaelewana na wewe. Kweupe nitakwambia ukweli. Ati Swabur closed, lakini bado wana access ya kuchukua misaada. Nyinyi mwatufundisha nini? Kani our medulla oblongata is not working? Kani are we not learned? Yaani nyinyi bado mkomboka na lile jina. Mregesheeni boi, mregesheeni boi nini? Mregesheeni boi mahali pake. Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa ndio, lakini kwa nini wao husema huchukua bado, wao bado huchukua misaada? Kwa nini wapewe ruhusa kuchukua misaada, mzee Omari?
Misaada wao, angalia mama.
Naam.
Misaada haiuenda kila upande bado yaingia kwa sababu saburi haijafungwa.
Nasa jana
Fungwa permanent.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.